Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, habibina wa sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatu fil iman wa fil islam, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wakumbusha pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mafanikio yetu yapo ndani ya kufuata sheria zake. Ikiwa tunaishi kwa kufuata matamaniwa ya nafsi yetu, si kufuata sheria, basi tutakuwa tumeyakosa mafanikio. Ama ndugu zangu katika imani, tuko katika siku nyingine insha Allah, katika darasa yetu nyingine. Leo tutazungumzia katika yale mambo 10 ambayo yanafanya dua zetu zisipate kujibiwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumzia kuanzia jambo la 6 mpaka la 10 insha Allah. Na kuanzia jambo la 6 mpaka la 10, katika lile jambo la 6 anasema yule imamu Asufiyu wa Kisufi, anaelezea anasema, wakultum anna aljannata haqqu falam ta'malu laha. Anasema watu wanajua pepo ni ya kweli ipo, falam ta'malu laha, lakini hawafanyi matendo ya kwenda peponi. Wao wanajua kama pepo ipo, lakini matendo yao si miongoni mwa matendo ya kwenda peponi. Sasa vipi Allah atazijibu dua zao hali ya kuwa wao wanaitambua pepo lakini hawafanyi matendo ya kwenda peponi? Lakini jambo la 7, wakultum anna nara haqu falam tahrabu minha, wao wanajua kama moto upo lakini hawafanyi matendo ya kukimbia huo moto. Jambo la 7, watu wanafahamu kama kuna moto lakini matendo yao wanayofanya ni mambo ya motoni. Hapa vipi watapata kujibiwa dua zao? Lakini jambo la 8, wakultum innal mauta haqqun falam yasta'iddu lahu, watu wanafahamu kwamba mauti ni ya kweli, mauti yapo, lakini wao hawafanyi matendo hawajiandai kwa ajili ya hayo mauti. Ndugu zangu katika imani, sio kila anayekufa basi amemaliza utafutaji wake. Sio kila anayekufa basi alikuwa ameugua. Mtoto anazaliwa leo lakini anakufa. Baba alikuwa akijenga nyumba, hajamaliza nyumba yake anakufa. Mjomba ameoa leo, kesho anakufa. Kwa hivyo haya maandalizi tunayoyafanya ni kwa ajili ya kesho yetu. Lakini jambo la 9 ambalo linasababisha sisi zile dua zetu zisipate kujibiwa, washtaghaltum biuyubi nnasi wanisitum uyubakum. Anasema washtaghaltum, yule mwanachuoni anasema washtaghaltum biuyubi nnasi, mnashughulikia aibu za watu. Watu wako radhi kuwasema watu. Mtu anakaa kwa ajili ya kumsema mtu, kumsengenya mtu, huyu hana kitu, utafutaji wake umefikia hapa, hapo alipo mnavyomuona yuko hivi. Yani yeye muda wote kukaa kwa ajili ya kumsengenya na kumsema mtu. Sasa anasema yule mwanachuoni, nyoyo zetu zimekufa kwa sababu washtaghaltum biuyubi nasi, kwa sababu ya kushughulikia aibu za watu. Wanisitum uyubakum, tumesahau aibu zetu. Mtu anataja aibu za mwenzake, za kwake anazisahau. Lakini jambo la 10, wadaftum mautakum falam ta'tabiru bihim, tunawazika maiti zetu lakini hatujifunzi, hatupate mazingatio kutokana na wale ambao wanaondoka katika ulimwengu huu. Ndugu zetu vipenzi, tunawapenda. Mtu anampenda mkewe, amemuoa leo, unashangaa kesho anaondoka katika ulimwengu huu. Tunatakiwa kujifunza kutokana na mazingatio hayo. Lakini pia jambo la mwisho, hatujifunzi pale tunapowasindikiza wenzetu katika nyumba za mwisho, bimaana katika kuwasindikiza katika sehemu nyingine. Mtu imefika kwamba hatua anakwenda katika sehemu ya makaburini, anaanza kuzungumzia habari za mipira, Akazungumzia habari za mamisi, akazungumzia habari tofauti tofauti. Vipi tutapata kujifunza? Kwa hivyo haya mambo 10 ndio amesababisha nyoyo zetu sisi kufa na dua zetu zisipate kujibiwa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.